Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladhi adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa kashafa al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Ikhwani ya fillah, ndugu zangu mnaonisikiliza na kuifuatilia chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, nina jambo dogo leo nataka tulishare pamoja, tulizungumze, hasa linaweza likatengeneza kitu kikubwa kwenye maisha yetu na ikawa ni sababu ya kuweza kupata mazuri kutoka kwa Mola wetu. Na kisa nataka nikilete mbele yenu kinachomhusu bwana mmoja anaitwa Abu Hujama. Abu Hujama ni mmoja katika masahaba walioishi katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bwana Abu Hujama alikuwa na sifa moja. Sifa yake, alikuwa anapenda kuondoka msikitini mapema kabla ya kumalizika dua ya msikitini. Kama tunavyojua, tukiswali msikitini huwa kuna zile nyiradi ambazo huletwa na maimamu. Wengine husema nyiradi zile zafaa kuletwa kimya kimya, wengine husema yafaa pia hata kuleta kwa sauti, na maanisha zile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Wako watu ambao hawakubali kuletwa kwa sauti, wako watu ambao hawakubali kuletwa kimya kimya. Siko hapa kwa ajili ya kuzungumzia ikhtilafu hizo, lakini nachotaka kukizungumzia hapa ni kisa chenyewe kinahusu nini na tunapata ibra gani katika hili tukio. Kwa hivyo Abu Hujama alikuwa anaondoka kabla ya kumalizika dua. Baada ya salamu tu, yeye ni wa kwanza kuinuka na kutoka. Na tabia hizi ziko kwa watu wengi sana misikitini. Kuna watu wana tabia ikiwa inamalizika salamu tu, kwa zile mbio alizonazo huwa anakimbia. Mimi niwaambie kitu kwanza kabla hatujazungumza kisa kinasemaje. Ndugu yangu, unaoshindwa kupata utulivu msikitini, utakwenda kupata utulivu wapi? Ndugu yangu, unaishindwa kupata amani msikitini, utakwenda kupata amani wapi? Kuna watu wakikaa misikitini wanakuwa ni kama watu waliokalia upupu, au ni kama watu waliokaa kwenye miba, au ni kama watu waliokaa kwenye tanuri la moto. Yani msikitini yeye amezitoa dakika zake 5 tu ama 10, hazidishi hapo maisha yake yote. Lakini ukimkuta katika nyumba yake ana utulivu wa masaa kadhaa. Ukimkuta katika nyumba za starehe ana utulivu na anasikia raha na amani, lakini anakosa raha na amani ya kukaa katika nyumba ya Mungu. Na moja katika makosa ambayo hufanywa sana, Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza utajo wangu nitampa maisha ya dhiki. Niwaambie kitu, kupewa maisha ya dhiki na Mwenyezi Mungu hakumaanishi wewe kuwa huna hela, hakumaanishi wewe kuwa huna nyumba, hakumaanishi wewe kuwa huna gari. La, kupewa maisha ya dhiki na Mwenyezi Mungu, hata kule kutokutamani mambo yake, kutokusikia raha katika mambo yake, pia ni dhiki hii ya maisha. Na hakuna dhiki mbaya kama hiyo, dhiki ambayo mtu hata ukiswali husikii ladha katika ile swala yako, dhiki ambayo mtu hata ukitoa sadaka husikii raha katika ile sadaka uliyoitoa, bali unatoa kama umelazimishwa ama unatoa lisilobudi. Unaswali kwa uvivu. Idha qamu ila salati qamu kusala, anasema wanaposimama kwa ajili ya kuswali husimama kwa uvivu. Sasa wale wanaoina uvivu katika mambo ya Mungu, wao wamepewa maisha ya dhiki. Hakuna dhiki kubwa kama hiyo. Wewe unajisikiaje? Hebu angalia leo, kama wewe ni mtu wa siasa, angalia raha unayoisikia watu wanasiasa wa chama chako wanapoyafanya majambo. Ama wewe kama ni mtu wa football, mipira, angalia raha unayoisikia ikiwa timu yako inafunga. Lakini raha kama hiyo unaipata wakati unaswali? Raha kama hiyo unaipata wakati unatoa sadaka?
Raha kama hiyo unaipata wakati unasoma Qur'ani? Sasa kama hujisikii ladha kama hiyo, wewe uko na maisha ya dhiki. Sasa kupuuza mambo ya Mungu ni kujitafutia dhiki za maisha. Na ndiyo maana utaona leo hata sisi Waislamu, inawezekana kabisa Waislamu tukawa tuna maisha ya dhiki duniani kuliko wasiokuwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumepuuza. Unajua kuna mtu anapuuza na kuna mtu anakataa. Huyu ambaye kashakataa, mimi simjui Allah, mimi simjui Muhammad, mimi sijui Qur'ani, sitambui. Huyu kashaonyesha wazi msimamo wake. Lakini tatizo lipo kwetu sisi ambao wengi tunafanya unafiki. Tunajifanya tunaokubali Uislamu na hali nyoyoni zetu tunajua tunavyopinga Uislamu. Tunajifanya tunakwenda kuswali, hali katika nyoyo zetu tunajua tunazozipinga swala. Wewe ni khamsu salawati lakini mshirikina mkubwa ni wewe. Wewe ni khamsu salawati lakini muongo mkubwa ni wewe. Khamsu salawati lakini mzinzi mkubwa ni wewe. Khamsu salawati, yani kila mambo ya mabalaa wewe unayafanya, alafu wewe ni khamsu salawati. Hizi ni dharau na huku ni kupuuza. Kwa ndo maana pengine sisi tunaweza tukawa tunaongoza kwa maisha ya dhiki kuliko watu wengine. Sasa heshima alaikum, tujitahidi sana ili Mwenyezi Mungu atupambe na maisha ya furaha. Njia za kupambika wewe na maisha ya furaha ni hizi hapa, zisikilize vizuri. Abu Hujama radhiallahu anhu alikuwa na tabia ya kutoka msikitini haraka sana. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku moja akabidi amuulize. Ilikuwa ni baada ya salatul fajri. Abu Hujama amemaliza kuswali, salamu kulia na kushoto, anataka kuinuka. Mtume akamwambia, isbir ya Aba Hujama, subiri kwanza ewe Abu Hujama. Aliposubiri, Mtume akamwambia, tueleze udhuru, tueleze sababu inayokufanya wewe ukakimbia haraka kutoka msikitini na kutuacha sisi hapa. Una dharura gani? Manake sisi hatukuelewi. Abu Hujama akatakiwa atoe maelezo kwa nini yunatoka haraka msikitini. Abu Hujama alisimama akamwambia Rasulullah, indi udhurun kabirun, mimi na udhuru mkubwa sana unaonifanya nikatoka haraka. Mtume akamwambia, ndo nataka kujua ni udhuru gani na uzungumze mbele za watu. Abu Hujama akasema, ya Rasulullah, nyumba ninayoishi mimi kuna nyumba ya jirani yangu pembeni, tuna ukuta mmoja ambao ndo umetenganisha baina ya ua wangu na ua wake. Unajua kuna nyumba huwa zikijengwa labda kutokana na ufinyu wa viwanja au sababu yoyote, unakuta ukuta mmoja ndo umetia fensi ya huku na huku kwa upande mmoja, alafu mwingine ndo mnajitegemea. Sasa Abu Hujama akasema, lakini katika ua wa jirani yangu kuna mtende kule ameupanda karibu na mwanzo mwanzo mwa ukuta. Asa matawi ya ule mtende yameelekea katika ua wangu mimi. Asa kuna kipindi tende huwa zinadondokea katika ua wangu mimi zilizokuwa zimeiva. Zikidondoka katika ua wangu mimi, watoto wangu huwa wanakwenda kuchukua zile tende na kuzila. Mwenyewe akawa mkali, akasema hataki kuona mwanangu yoyote anakula tende zile na hayuko radhi. Sasa mimi ili niwalinde watoto wangu na kula dhulma, niwalinde watoto wangu na kula haki isiyokuwa ya kwao, nalazimika nikimaliza tu kuswali nikimbilie nyumbani, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi cha mavuno ya tende, halafu ni kipindi ambacho kuna upepo kiasi, kwa hivyo zile tende zinadondoka kwa wingi. Kwa hiyo nawawahi watoto wangu wasije wakala kabla mimi sijarejea kutoka msikitini. Kwa hiyo sababu ya kukimbia nyumbani ni kuzuia dhulma, ni kuzuia haramu isiende kufanyika nyumbani kwangu. Ukizingatia ya Rasulullah umesema ittaqun nara walau bishikki tamra, tuogope moto walau kwa kokwa ya tende. Yani moto hata ukiwa mdogo kama, yani ukiona hii dhambi ninayoifanya udogo wake ni kama kokwa ya tende, lakini hii ni dhambi, basi iogope. Kwa na mimi nikaona ya Rasulullah nikimbie nyumbani haraka nije kuzuia hii haramu isiweze kufanyika. Pale pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapatwa na huzni, akajisikia vibaya, akauliza aina sahibu nahla, yuko wapi yule bwana wa huu mtende? Bahati nzuri yasemekana kwamba aidha alikuwemo mle ndani au huyu bwana alikuwa si Muislamu fi riwaya, lakini akasema ni mimi ya Rasulullah, mimi ndo sahibu hadha nahr, mimi ndo mwenye mtende huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Niuzie mimi huo mtende mmoja, Mungu akakupa mitende mingine 10 peponi. Yule bwana akasema, lakini ya Rasulullah, mimi huu mtende nimeugharamia, nimetumia gharama kubwa, na kuuziaje? Yule bwana alijua Mtume atamwambia tu inshallah achukue ule mtende. Mtume akamwambia unatakaje? Yule bwana akasema nirudishiwe gharama. Mtume akawauliza masahaba, nani atakayenunua mtende mmoja wa huyu bwana ili Mungu akampe mitende mingine 10 peponi? Masahaba wote wakataka kufanya ile kazi, lakini waliofanikiwa kununua alikuwa ni Sayyidina Abubakar. Baada ya kushindana na Sayyidina Omar kwa pesa, walipanda kidau. Omar akasema 10, Abubakari 20, Omar 30, Abubakari, mpaka afikia mahala Abubakari akashinda. Tena alishinda kwa sababu yeye alikuwa na pesa kesh. Mtume Sayyidina Omar alimuuliza, ya Rasulullah, naweza kupanda kidau kwa pesa iliyo nyumbani? Mtume akasema hapana, pesa iliyo hapa ndio itakayokwenda kutumika, kwa maana leo mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama. Masahaba wenzetu walikuwa na tabia, wakienda misikitini wanakwenda na mali zao, wanakwenda na pesa zao, kwa sababu anything can happen, chochote kinaweza kikatokea. Wakatoa sadaka kwa ajili ya kukomboa vitu fulani fulani, pengine kuna mtu kaja msafiri, kuna mtu kaja mgonjwa, kuna msaada fulani, walikuwa wanaweka akiba. Sisi leo tukitoka majumbani mwetu ndo tuogopa hasa kuchukua pesa kwenda nazo misikitini, tukiogopa pengine kutakuwa na mchango fulani, na mimi pesa nikiwa nayo nitajisikia haya, nitatoa kwa bora nisichukue pesa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umma huu unahitaji maombi, wenyewe umma unahitaji kuombewa. Yani sio sisi tuombee watu, bali sisi wenyewe tunahitaji kuombewa kama umma, kwa sababu umma umekuwa katika hali nzito na ngumu sana. Wakati tunafanya madua kuombea gonjwa la korona liondoke, tuombee na umma utengenee. Umma upo katika hali mbaya sana hivi sasa katika maisha tulionayo. Sasa angalia, Hasan Abubakar akatoa ile pesa, yule bwana akaambiwa kabidhisha mtende, akakabidhisha. Yule bwana aliporudi nyumbani mwenye mtende akawaza, akasema mimi mjinga kiasi gani, nauza huu mtende. Maanake Abu Hujama akaambiwa sasa ni ruksa kutumia tende watoto wako na familia yako, kwa usiwe na wasiwasi tena. Yule bwana akaona hapa dawa yake hizi tende nizipurure zote, aanze moja, asubiri msimu mwingine ndo atakula tende, lakini sio msimu huu. Wakati amepanga usiku ukifika akazipurule tende bila kuonekana. Yule bwana alipolala akapitilizwa na usingizi. Asubuhi alipoamka akakuta ule mtende haupo katika nyumba yake, mtende upo katika nyumba ya Abu Hujama. Yani Allah ameung'oa mzima mzima mtende ule, umehamishiwa katika nyumba ya Abu Hujama, na mizizi yake umehama, umehamia katika nyumba ya Abu Hujama, kitu ambacho kilimshangaza sana. Alipofika mbele ya Mtume yule bwana, Mtume anamuuliza, hebu nipe habari, ilikuwaje? Yule bwana anasema, Rasulullah, umepata tabu ya bure kuwatoa watu mapesa kununua mtende, kumbe Abu Hujama mwenyewe anajiweza. Vipi? Kwa sababu Abu Hujama mchawi bwana, kaung'oa mtende kwangu, kaenda kuupanda kwake, kumbe alikuwa anaweza kufanya zoezi hili, lakini kawatolesha pesa bure. Mtume akasema, la, si uchawi, Allah alikuona ulivyowaza mabaya dhidi ya msaada uliopewa. Yaani leo kuna watu wanapewa misaada alafu wanawaza kutumia vibaya zile pesa walizopewa ule misaada. Allah anawaona na atawadhalilisha. Lakini kuna watu wanatoa misaada alafu wanawaza vibaya juu ya misaada yao walioitoa. Allah anawaona, atawadhalilisha. Sehemu zote mbili haziko salama. Wewe unaotoa alafu ukadhania vibaya, na wewe unaopewa ukatumia vibaya, wote hamna salama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa Allah akamwambia, Allah alikuona, ndio maana amekudhalilisha kwa njia kama hiyo. Na Allah akamtukuza Abu Hujama, na kina sana Umar sana Abubakar akawa anapata mali maradufu ya kile alichokitoa. Kwa hivyo ndugu zangu, siku zote tukiona kuna mtu ana shida, amekwama katika jambo lolote, tuweni haraka kumsaidia, kumkwamua katika jambo lile, endapo Allah ametupa uwezo wa kufanya hivyo. Tukifanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na yeye atatubariki na kutufungulia katika mambo yetu. Na dalili ya kutoa ni dalili ya watu wema. Mtu mwema ndio mwenye tabia za kutoa. Anasema Mwenyezi Mungu, wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul maut. Mungu anasema toweni tulivyokupeni kabla haujamfikia mmoja wenu mauti. Tazama hii lugha. Mwenyezi Mungu anazo ibada nyingi alizotuamrisha tufanye, lakini ibada ya mwisho ambayo anapenda kuiona kwa mja wake ni ibada ya kutoa. Ndio maana akasema toweni kabla hujamfikia mmoja wenu mauti. Hakusema swalini, Kabla hujamfikia mmoja wenu mauti, nendeni mkahiji kabla mjafikia mmoja wenu mauti. Kasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul mauti, toweni kabla hujamfikia mmoja wenu umauti, kwa sababu katika swala la kutoa ndio swala gumu ambalo wanadamu wengi hatuliwezi na wengi tunalikwepa na hatutoi kiuadilifu. Kwa hivyo unapotoa unafanya jambo kubwa. Kwa nini tutoe kabla hujafika na mauti? Fayaqula ahadukum, atakuja kusema mmoja wenu, rabbi laula akhartani, ewe Mola wangu, lau ungenibakiza mimi ila ajalin qaribin, japo kwa muda mchache tu, fa asadaka, basi nikapata kutoa sadaka. Kuna watu leo we unaambiwa utoe sadaka utaki, unaambiwa fanya hivi kwa ajili ya kheri, kununua hiki cha msikitini, kufanya kile kwa ajili ya kheri utaki. Lakini wallahi wa billahi, hizi nafasi tunazozipata sisi tukashindwa kuzitumia. Kuna watu wanatamani watoke makaburini mwao warudi waje kutoa tu. Yani tunavyokutangazia mtu utangazo hivyo anavyosikia anasema da, yani huyu angelijua sisi tunavyojuta kwa kutokutoa. Wallahi kila mtu angeng'ang'ania kutoa. Laula akhartani ila ajalin qaribin fa asadaka, Rabbi ungenichelewesha kidogo, ungenipa muda kidogo. Muda huo wa kufanya nini? Uje kuswali? A, uje kwenda Maka? A, uje kufunga? A, uje kufanyaje? Fa asadaka, nitoe sadaka tu, yani nije zile ule mpango niliokuwa nanyima kutoa sadaka, wallahi Mungu nipe fursa nije kutoa sadaka tu, nikishatoa nini, fa akum minas salihina, nitakuwa katika wema. Ukitaka kuwa mwema siku zote jenga tabia ya kutoa, hata kwenye familia. Kama una pesa unazifanyia ubakhili, huwezi kuwa mwema na pesa zako. Watu watakuwa wanakudharau, watu watakuwa wanakusema vibaya. Lakini kama una pesa na unatoa, basi ndio utakuwa mwema. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niwakumbushe tuna jambo la mayatima hili. Tumefika siku za mwisho, mwezi 29 tutakuwa na dua pale kituoni kwetu asubuhi. Waalikeni watu wote, na pale tutachinja mbuzi na tutakuwa na mchele wa kugawa kwa ajili ya watu wasiojiweza. Tutaenda kuwafata sehemu husika. Kwa hiyo mwezi 29 ndo tunafanya dua yetu sasa, ambayo tumeikusudia kuifanya kwa pamoja, mimi na nyinyi. Kwa hivyo heshima alaikum, natamani wote tuungane mwezi 29 tuweko pamoja. Kwa hivyo fikeni kituoni, lakini njoo na barakoa yako. Kama una sanitizer pia sio mbaya ukaja nayo, ili ukifika pale tutakaa kwa distance na tutaendesha dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu maghfira, lakini kumuomba Mwenyezi Mungu kheri. Kwa hivyo wale mliokuweko nje, kama mna jamaa zenu wako Dar es Salaam, waambieni mwezi 29 siku ya Jumamosi hii tunaokwenda nayo, tutakuwa na dua pale kituoni asubuhi kwa ajili ya kuombea Mwenyezi Mungu, kwanza kuliombea taifa, yani kuombea umma uweze ukaa. Ukisikia viongozi wa kiserikali wanasema tuliombee taifa, sisi Waislamu tunasema tuombee umma ili uweze kuwa na istikama, lakini uweze kuwa na uadilifu. Lakini pili, kuliombea taifa ni kuombea umma usiathiriwe tena na maradhi ya korona, Mungu ayapeleke mbali na maradhi mengine yoyote yale yasiweze kutufika namna hiyo. Lakini tatu, tutakuwa na zoezi la kugawa sadaka ya zakatul fitri kwa wale ambao kwamba tumewakusudia mwezi 29. Kwa hivyo nawaomba mfike, wale ambao bado hajatoa sadaka zao, namba za simu za kutoa tunazitaja siku zote ni hizi hapa. Unaweza ukatumia 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Waweza kutumia namba hizo kwa ajili ya kutuma sadaka yako, lakini kama uko Kenya 0757 32 90 20. Hiyo ni Safaricom M-Pesa ya Kenya. We tuma tu, wala usitie kodi namba za Tanzania. We tuma tu, itaingia moja kwa moja. 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hizo ni namba ambazo kama upo Kenya waweza kutuma sadaka yako humo, lakini kama uko Tanzania waweza kuchagua moja katika namba hizi hapa ambazo unaziona hapo, 0713 20 50 10, 0711 78 13 28. Mwenyezi Mungu atawabariki nyote. Kila atakayetoa Mwenyezi Mungu ampe badala ya kile alichokitoa. Yule ambaye kwamba atafanya kheri aina yoyote, basi Mwenyezi Mungu asimnyime thawabu na kheri ya aina ile, isipokuwa amemfanyia wepesi. Lakini Mwenyezi Mungu atulinde na maradhi mbalimbali ya duniani yaliyoingia ambayo kwamba yametuzidi maarifa. Lakini Mwenyezi Mungu atulinde na fitna za fitna za wachawi, mashetani pamoja na watu wabaya mbalimbali wenye roho mbaya kutufitini mambo yetu yasiweze kwenda. Atulinde sisi na vizazi vyetu. Walafu wa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.